Hello, hello, hello. Rafiki, asante kwa kuwa sehemu ya familia hii ya Next Level Mentality. Ni wiki nyingine tena na tuna episode nyingine kabisa mpya ambayo tunaendelea nayo wiki hii. Endelea kuwa mwanafunzi bora. Karibu darasani tujifunze. Naamini itakuwa ni wiki ya baraka na itakuwa ni episode yenye kukubariki wewe na maisha yako na yenye kukupa ufahamu bora kabisa wa neno la Mungu. Karibu darasani, karibu tujifunze. Endelea kuwa sehemu ya familia hii kwa kumkaribisha mwingine pia. Usisahau kusubscribe, like na kucomment pale ambapo unaona umebarikiwa. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza neno lako. Tunaomba na kupokea kwamba neno lako linakuwa wazi kwenye fahamu zetu, linapochambuliwa kila mmoja anaelewa, na mwisho wa siku kila mmoja anajengwa, anaifurahia kazi ambayo Kristo ameifanya katika uhalisi wake. Tunaomba na kupokea kwamba maneno yako hayatakuwa ya kawaida tu kwetu, lakini yana uwezo wa kubadilisha fikra zetu na nia zetu ili zimfananie Kristo katika utendaji wake wa maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu, amen. Karibu kwenye darasa letu. Nafikiri nimebakiza topiki mbili hivi ili kumaliza Introduction to God's Standard for Introduction to God, Introduction to God's Plan for Salvation. Kwa hiyo tumebakiza topic kama mbili kabla ya kuanza topic nyingine. Sasa kama tutaweza leo tutamaliza mbili. Lakini haijawahi tokea. Nafikiri kuna sehemu nimefanikiwa kufundisha sehemu na topic mbili darasa la Jumanne, lakini kwenye darasa kama hili naonaga notes zinakuwa zinatanuka kujaza muda na have only one hour. Lakini wiki iliyopita tuliangalia mwamini amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kile alichopokea maana yake amepokea baraka zote za rohoni. Akasema a believer is blessed with everything God can bless with. Tuko pamoja eh? Au ni kwa kitu kingine? In fact sio wiki iliyopita, wiki ile nyingine. A believer is blessed with everything God can bless with. Kwa hiyo ni wiki iliyopita eh? Ah, sawa. Ni watu wa Jumatano ndio sikutana nao wiki iliyopita. Yeah, na watu wa Jumanne. So, kwa hiyo wiki iliyopita tuliangalia hiyo mwamini amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, na tukaona baraka za rohoni zinatokana na nini? Kazi ya Yesu Kristo, mateso, kufa na kufufuka kwake. Na zilikuwa well explained na maandiko. Ninajua kama sio mimi peke yangu, Wakristo wengi wana tabia ya kunyanyua vichwa kusoma kitu. Kwa hiyo wakiona neno baraka za rohoni wanazipa tafsiri walivyo navyo. Kwa mfano, zamani tulikuwa tunajua baraka za rohoni ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini kuna wakati vilikuwa havionekani. Kwa kuna namna ya kufanya vionekane. Kwa mfano, tulikuwa tunaamini kama wewe ni mgonjwa una afya yako ya kiroho. Kwa hiyo ukiwa kuna namna ya kuconvert afya yako ya kiroho ije mwilini. Rafiki yangu mmoja, he was my mentor, alisema kitu kimoja, akasema kila kitu unachokiona mwilini kina cha rohoni chake. Kwa hiyo akasema kama mtu anataka mume, maana yake kwenye ulimwengu wa roho yupo. Kwa hiyo inabidi afanye nini? Amvute awe physically. Hizo kanuni za kumvuta sasa ndo kimbembe. Kama unataka gari, in fact kila mtu ana gari lake liko kwenye ulimwengu wa roho. Umeona? Kwa hiyo hizo Mungu ameachilia kila kitu anachokitaka kwenye ulimwengu wa roho, na unatakiwa tujue namna ya ku sasa hizo namna ndio changamoto. Lakini kama ukituliza kichwa kwenye maneno ya waandishi wa Biblia kwenye Waefeso 1:3 tuliona baraka za rohoni zimetajwa pale chini yake. Si ndio eh? Ya ametuita akatuhamisha akatuita watu ufalme wa mwana wa pendo lake, akazungumza habari za kusamehewa dhambi, habari za kuwa watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, vitu ambavyo ni they are all spiritual. Na unagundua baraka za rohoni zote ni kwanza ni not tangible na haziwezi kuwa converted to tangible. Kwa mfano msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi hauonekani. Angalia msamaha wa dhambi wangu bwana. If there is a tangibility of it, which au physical kuonekana kwake itaonekana kwenye mwenendo.
Now the way you unavyowachukulia watu wengine, the way you forgive, that's the only way to convert spiritual blessing into physicality, yet not very physical. Sababu nikikusamehe inawezekana isionekane, lakini I have now my Christian conduct. Kwa sababu sina hatia mbele zake, there is a way I judge other people. Umeelewa maana yake? Yeah, inakuja tu kwenye conduct, ni mwenendo. Lakini car is not in it. Shamba is not in it, kazi is not in it, mume mke is not in it, kama ni baraka za rohoni. Baraka za rohoni ni za rohoni kweli kweli, na tukaona zinapatikana katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo mtu anaweza ku access lazima awe wapi? Ndani ya Kristo. Hiyo ndo Paulo anapozungumza kwenye Waefeso 1 mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Akaanza kueleza ametuneemesha katika huyo mpendwa, akatuhamisha, ambayo tangu misingi ya ulimwengu alituita, alitangulia kutuchagua ili tuwe watu wasio na hatia mbele zake. Hivyo vitu vyote ni benefit ambavyo only a believer can access. Kwa hiyo tukamaliza kwa kusema chochote ambacho inaitwa spiritual blessing an unbeliever doesn't have. Kwa hiyo kama gari asiyeamini anayo na mwamini anayo, hiyo haiwezi kuitwa spiritual blessing. Kwa spiritual is only available for a spiritually alive person, mtu ambaye anaishi katika roho, maana yake roho yake ina uzima au amepokea Yesu Kristo. Kwa leo tunaangalia kitu kimoja. Kwa nini nataka tufanye viwili? Kitu kimoja. Nimeweka hivi kitu kimoja. Well, inawezekana tutafanya viwili leo. Okay, tutaangalia juu ya jambo lingine ambalo mwamini ni asili yake, ni a believer is God's gift to his son. Mwamini ni zawadi ya Mungu kwa mwanaye. Tutasoma mistari kadhaa ambayo Biblia ina describe. Sasa ukisema mwamini ni God's gift to his son, cha kwanza kabisa popote ambapo pana utoaji tunaangalia nini? Ukarimu wa mtoaji. How far is a giver give? Ni muhimu sana kujua ukarimu wa mtoaji ili ujue anachokitoa kinakuaje. Unaona eh? Yohana 17 mstari wa 6. Yesu anazungumza maneno ya msingi sana hapa. Tutasoma mstari wa 6 afu tutaruka 11 na 12 kwenye John 17. Yohana 17 mstari wa 6, 11 hadi 12. Kuna maneno ya msingi sana Yesu anazungumza hapa. Anasemaje? Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. This is a place ambao maombi ya Yesu yamerekodiwa. Kama unajuaga. Najua wengi wanafikiri sala ya Bwana ni ile ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapo mtu alikuwa amemuuliza Yesu, tufundishe sisi kusali. Sawa eh? Na safari ndefu ya kuchambua sala ya Bwana. Lakini sala yenyewe ambayo Yesu aliomba iko Yohana 17. Na sehemu kubwa amezungumza habari za kazi yake kwenye hiyo sala. Amezungumza wawe na umoja kama sisi tuwe na umoja, nimewaombea wengine ambao wako hapa wataamini, wale watakaowaambia baadaye Injili. So that's the prayer of Jesus. Lakini kwenye mstari wa 6 anasemaje? Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako amelishika. Anasemaje 11? Wala mimi simo tena ulimwenguni. In fact, Jesus was speaking this before resurrection. Kwa hiyo lazima uelewe matumizi ya maneno yake. Simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Hiyo ni mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni. Angalia, walikuwa wako ukanipa mimi. Umeelewa hiyo maneno eh? Hiyo ndio nazungumzia gift hapo. Walikuwa wako ukanipa mimi. So a believer is a gift to Jesus. Mbona hiyo maneno eh? Okay, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. 12. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Hapo itakuwa ni Yuda mla sukari yote.
Judas Iscariot ndio alikuwa anazungumziwa hapa. Okay. Kwa hiyo anasema wale ulionipa katika ulimwengu walikuwa wako ukanipa mimi. That's point namba 1. Mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Anasema jina lako ulilonipa, nikawatunza wala hapana mmoja aliyepotea. Okay, kwa hiyo Yesu anaonyesha kwamba wale alionao amepewa, kwa ni zawadi. Gift. Given ni kitenzi ambao gift ndo zawadi. Ukirudi nyuma kwenye Yohana 6, hii ni Yohana 17. Yohana 6:37, John 6:7, 37, anazungumza the same thing juu ya wale watakaomwamini. Angalia maneno aliyotumia. Wote anipao Baba watakuja kwangu. Umeona anipao Baba eh? Anipao is to give. Maana yake tayari ni gift. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Naomba angalie msisitizo wa maneno. Yeyote anayeenda kama zawadi kwake atamtunza, kwa maana ya sitamtupa nje kamwe. Sawa eh? Sawa. Aha, kwa kuna uhakikisho kwenye kwenda kwa Yesu. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje. Angalia kwanza, sitamtupa nje ni kitu kizuri. Au sitamtupa nje kamwe ni uhakikisho. Kuna assurance eh? Sitamtupa nje, mtu akikwambia sitakutupa nje, cool. Sitakutupa nje kamwe, great. Ni hakikisho eh? Yeah. Kwa hiyo ukiona umetupwa nje ya Yesu, tukuulize ni Yesu gani? Au nyinyi mnaonaje? Sababu yeye ambaye amesema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Nasikiza msisitizo wa maneno. Do you have English there? Somea Kiingereza cha 6:37.
All that the Father gives me
All that the Father gives me will come to me,
will come to me, and the one who comes to me,
and the one who comes to me,
I will certainly not cast out.
yeah, I will certainly not cast out.
Certainly not cast.
Okay, ngoja tuangalie neno kamwe pale. Neno kamwe ni neno la msingi sana. Mimi napenda sana misisitizo. Sababu napenda uhakika. John 6:37. Hivi sija hapa application ya kucheki Kigiriki na Kiebrania. Nafikiri after this class na after hii series tutaanza series nyingine ya kucheki namna ya kuchambua maandiko. Asemaje? And all that the Father giveth me shall come to me, and him that cometh to me I will in no wise cast out. Hii King James. In no wise cast out. Neno in no wise ni ile ambayo tumetumia kwenye Yohana 10:28. Nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. Neno in no wise na neno kamwe pale zinafanana. Kwa Kiswahili imepatia kamwe kamwe zote. Ni maneno mawili ya Kigiriki ou me. O U na M E, ou me. Ambayo niliwaambia maana yake ou me ni double negation. Ina msisitizo ya power, ina msisitizo ya time. Ina msisitizo wa nguvu na ina msisitizo wa muda. Sasa ngoja niwape maana ya ou me kirahisi. Ou me maana yake ni not at any time, not by any means. Kwa neno sitamtupa kamwe inabeba timelines. There is no time ambayo itatupa huyu mtu atatupa nje. Ndio maana ou me. Lakini pia there is no way ambayo mtu atatupa nje. So hakuna namna. Kwa kama unatafuta namna kukuruka, lakini hakutakuwa na namna. Kama unafikiri ita expire, itafika mahali atapotea au atatoka mikononi mwake, hakuna namna. Hakuna muda, no time. Kwa hakuna mwanya wa muda na hakuna mwanya wa namna. Iko sawa eh? Sasa yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Kwa tayari kuna hakikisho. Kwa unaweza kusema mikononi mwa Yesu, kama wewe ni mwamini, mikononi mwa Yesu tuna uhakika wa usalama na kutunzwa kwetu tusipotee. In the hand of Jesus there is assurance of what? Protection and preservation. No one can perish in his hand. Or no one will get lost, kwa lugha ya Kiswahili cha kawaida tu, atapotea mikononi mwake. Kwa aliyepatikana mikononi mwa Yesu hatatupwa nje kamwe. Kwa Yesu mwenyewe amesema hatawatupa nje kamwe. Okay. Kwa Yohana 10:27 hadi 28 ambayo ndio tulisoma ile. Nitoa mfano wa mstari wa 28, tunaweza kusoma mpaka 29. Anasemaje? Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Wala okay, nami nawajua nao wanifuata. 28, nami nawapa, au kondoo wake, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Umeona? Nami nawapa uzima, angalia uzima wa aina gani? Milele. Ni msisitizo tayari. Nami nawapa uzima wa milele, alafu wala hawatapotea muda gani? Kamwe. Angalia usisitizo tena. Wala hakuna mtu atakayewapokonya kwenye mikono yangu. Hakuna. Kwa kama natumia kanuni rahisi ya kuangalia matukio na uhakikisho, ningesema hivi. Kwa mfano ningesema hivi: nami nawapa uzima. The good thing, eh? Si ndio eh? Nikishaongeza milele imekuwa nzito. Iko sawa? Wala hawatapotea. It's a good thing. Wala hawatapotea kamwe ina uzito. Hawatapokonywa katika mkono wangu. Asemaje? Wala ni tofauti na wala hakuna mtu. Ukishasema hakuna mtu, naambiaga kuna vitu vingine huwezi kutafsiri. Hakuna maana yake hakuna. How do you watafsiri hakuna? Nisema hakuna mtu maana yake hakuna. In fact, Kiingereza neno hakuna pale haijaongeza mtu. Kwenye hiyo Yohana 10:28, Yohana 10:28 anasema hivi, number, and I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any. Kama wanasoma King James, neno man ni italicized, imelazwa. Unajua maandishi ya kulaza eh? Italics. Kwa ukicheck version anayotumia hapa, neno man ni italicized. Kwa no and shall any man pluck them out of my hand. Actually, waandishi wa King James wameongeza man ili make sense kama azungumzia mtu. Lakini ukiondoa neno man, maana yake shall any pluck them out of my hand. Maana yake wakati Yohana anaandika hii hakuweka specifically nani anazungumziwa. Iko sawa? Iko sawa? Na waandishi wa Biblia wako honest kiasi kwamba wakiongeza kitu wanaita lies, especially kwenye King James. Sawa eh? Okay, tuseme na sisi ni King James vyetu, visisi. Tunasoma Greek tunaleta Kiswahili. Sawa eh? Amesema shall any. Maana nikikaa kwenye faithful place ya mwandishi, I don't put a man. It means nothing. Nada. Iko sawa? Kwa nini naweza kusema nothing? Kwa sababu uzima ni wa milele. Sawa eh? Si ndio? Alafu kwa nini naweka nothing? Kwa sababu pale amesema never, ambayo ni ome, not by enemies, not at any time. Kwa maana yake there is no object, either man or any other thing. So it's not the devil, it's not the man. Sometimes even a man, Unajua kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia akasema, okay, kweli Yesu anaokoa milele. Kwa mfano mimi nikaamua kukataa huo wokovu baada ya kuwa ameniokoa. Nikamwambia, unajua the Bible is very smart. Umewahi kusikia mtu anasema sasa unanilazimisha, ni kweli nimemwamini Yesu, amenipa roho wake, naweza nikakataa baada ya kuokoka. Sio shetani, ni mimi tu sijisikii kuwa na Yesu tena. Umewahi kufikia namna hiyo? Like, mbona tunalazimishana unipe wokovu wa milele, ukombozi wa milele, sijui uzima wa milele. Yeah, imefika sehemu nimeuchoka. Kwa nataka kufanya nini? Kuacha wokovu. Umewahi kusikia watu wanasema nataka aache wokovu? Umewahi kusikia mtu anasema nataka kuacha wokovu? Unajua jibu lake nini? Is that possible? Kwamba Lisa ameuona wokovu ni wa milele, ameona ilivyo na msisitizo kwenye Biblia, ameona ulivyo mzuri. Lakini amefika kusema I don't even feel like walking with Jesus anymore. Yaani nataka kuwa muhuni. Nataka kuwa na maisha yangu, nataka kuwa atheist. Tafuta jina lingine. Nataka kuwa nani? Siku hizi kuna madini mengi ambayo haamini Mungu yupo. Sio atheist peke yake. Kuna monoist, siko mono sijui nini, wenye miungu mingi michache. Ukasema tu kweli nimepokea uzima wa milele, lakini I don't feel it anymore. Unajua maana yake nini? Kwa ngoja niulize, is that possible? Huyo mtu mtu mmoja alisema aka denounce his salvation. Ambaye alipokea kweli, yani alihubiriwa akaonyeshwa facts zote akapokea. I feel like I'm tired of it. I don't want it anymore. The reason ameweka pale any, in fact hajazungumza any person. Maana yake ukiput yourself there, are you among the any? Si ndio eh? Yeyote. Si ndio eh? Akisema hakuna, maana yake hata wewe haupo. Okay, by the way, nikasema the Bible is very smart. Kwenye kufundisha mafundisho ya wokovu, Biblia inatumia mifano mingi ambayo ni irreversible. Kwa mfano, to be born again. Kama ambayo Yesu alikuwa anamfundisha nani? Nicodemus. Kabla ya kwenda kwenye 3:16 ambayo amezungumzia yeye aniaminie mimi, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kabla hajatumia neno uzima wa milele, huko amesema you must be born again. Unatakiwa uzaliwe mara ya pili au uzaliwe upya. Iko sawa? Why did you choose kuzaliwa? Sababu even if now you may not like your parents, humpendi baba yako, humpendi mama yako, what do you do with that? I just don't feel like I like my mother, so I'm no longer her child. I don't like my father, so mimi sio mtoto wako kuanzia leo. And I feel mzee na nini baba yangu, I feel like that. Ni kweli Melayeki amenizaa, ila I feel like mzee Juma ni baba yangu. Na kuanzia leo naitwa, nabadilisha na jina langu la kwanza, naitwa Apostolos Juma Bolingo. Umeona eh? Na nikaenda nikaamua kusilimu kabisa, sababu Juma ni Muislamu. Umenielewa ninachomaanisha? Alafu sio tu kwenda huko, nikaamua kwenda mbali, nikaamua kwenda kujiandikisha kwenye huo ukoo. In fact nikafuta vyeti vyangu vyote vikachomwa moto vyenye majina ya mzee wangu. Does that change anything? Umeelewa maana yake? So there are things that doesn't require your opinion. Ulikosea ilipotokea. Okay, let me give you another thing. Unaijua safina ya Nuhu? Can you choose safina ya Nuhu? Can we choose safina ya Nuhu kufundisha salvation? Eh? Okay, naomba niulize. Je, walikuwa na uhuru wa kuingia ndani?
Si ndio eh? Okay. Walio nje walipotaka kufungua, wajua waliambiwa nini? Sio mimi niliyefunga. Umeelewa maana yake? Because the choice was to get in or not to get in. Whatever it happened inside is none of your business. Ndio maana inaitwa in Christ. Sio unaimba tu safina, safina ni Bwana Yesu, njoni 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 njoni. Muulize Nuhu alipoingia kwenye safina akasema mwingine alifunga. Aliyefunga ndo mwenye ufunguo. Kwa mandate ulionayo, free will ya mwanadamu is either to be born again or to refuse it. Uko sawa? Uko sawa? Mawimbi yakipiga kule ndani, hataangukia nje ya safina, wataangukia wapi? Ndani ya safina. Kwa jifanye atheist ndani ya safina, jifanye sijui nini ndani ya safina, jifanye cultist ndani ya safina, lakini your choice was only to get in. So ukishaingia kule ndani unasema hivi, najua mimi nimechoka siku 40 ndani ya safina, I want to get out. Panaboa. Ni sana kusema mimi mamangu kweli alinizaa, ila nafikiri Michelle Obama ndo mamangu. Unajua yule mama alikuwa anampenda yani tangu nilivyomfahamu. Kwa kuanzia leo mimi naitwa Lisa Michelle Obama. Hata ukiweka jina la wewe mama ndani, ukweli ni kwamba mama yako kama ana masikio kama ya punda, huyo ni mama yako. Nimetoa tu mfano, ile. Umeelewa maana yake? So there, even the choice of the words is very important. Ndo maana kazi ya upendo wa Mungu ni wewe kupokea. Ukipokea inakuwa kazi yake mwenyewe. Na ndio maana kwenye Warumi 8 kuanzia 38 na 39, the way Paulo amezungumza akasema I am persuaded, maana nimejua hakika. Akaanza kutaja vitu ambavyo vinaweza kumtenga na upendo wa Mungu. Huo upana wake, it's never existed. Hakutoa mwanya. Na ndio maana wakati mwingine unapofundisha watu wokovu, usifundishe wokovu mpotevu. Kwa sababu people will think they have the contribution in it and they have the contribution out of it. Hilo ndio kosa wanalofanya. Umefundisha wokovu wa kujitahidi, jitahidi kuingia. Ndio maana siwaambiagi watu njoo umpe Yesu maisha yako. Mtu ambaye hana Yesu hana maisha. Anasema njoo upokee nini? Maisha. I don't come and give you a life. I don't even use any statement inayoonyesha ana contribute chochote. Unatakiwa muonyeshe mtu ambaye amwamini Yesu Kristo kama ni hopeless, anahitaji nini? Msaada, ili aje amenyanyua mikono hivi. Aimbe all to Jesus I surrender. I need you Lord. Sio nataka kidogo nimpe Yesu maisha yangu. Yaani unaona kama vile na wewe unaleta kitu yani. Unajua mle mchango eh? Njoo ukiwa umechoka. Sawa eh? Sawa. That's why when you preach the gospel, muonyeshe asiyeamini kwamba he is totally hopeless. Msaada wake ni Mungu peke yake. Angalia asemaje? Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima. Ameshafunga njia eh? Two different ends, wala mauti wala uzima. Sasa hapo umeacha nini hapo? Umeenda far left na far right. Anasemaje? Wala malaika wala wenye mamlaka. Kwa hata malaika hawezi kufanya chochote. Hivi mnasomaga hivi jamani? Wala malaika, asemaje? Wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo. Asemaje? Wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hii ni kuzuia mwanya wa kuingiza kitu chochote. Iko sawa? Umeelewa eh? So huo ndo msisitizo wa how safe are we in Christ? Can I become confident with my salvation? Naweza kasema niko kwenye safe place, which is Wakristo wengi wanasema wana furaha ndani ya Yesu Kristo, lakini hawana, kwa sababu hana uhakika. Ni kama wako kwenye mashua inayoenda Zanzibar, ambao mawimbi wakipiga wanaweza kujikuta wapi?
Kwenye maji. But there is a lot of assurance if you are reading the Bible. A lot of assurance. Umeona ameziba mianya yote. Mianya yote. Paulo ameenda left, right, up, down. Like hakuna kinachoweza kututenga. Tuko pamoja? In fact, na mistari mingine ambayo tukiachambua hapo mbele mtashangaa sana. Ambapo sometimes watu wanafundisha na kufundisha kupoteza wokovu. Lakini there is so much assurance in this. Kwa anasema angalia mstari 29, Baba yangu aliyenipa hao. Muona aliyenipa tena? Sema muamini nini? Zawadi ya Mungu mwanae. 29 8 10. Yohana 10:29. Baba yangu aliyenipa, gift tena imetajwa hapo. Hao akasemaje? Baba ni mkuu kuliko wote. Naomba usome Kiingereza neno mkuu kuliko wote maana yake nini? What is mkuu kuliko wote kwenye mstari 29?
Kwenye sita.
Yeah, kwenye nani? Kwenye John.
John ngapi?
John 10:29.
John 10:29. My Father who has given them to me is greater than all.
Umeona maneno hayo? Greater than all. Okay. Kwa hiyo if I need to be afraid kupotea mikononi mwa Yesu, I have to think somebody greater than God. Si ndio eh? Ambaye ataweza kunitoa kwenye mikono yake. Yesu amesema, angalia trick ya Yesu. Amesema hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Have he shifted, kwa sababu anaongea na Wayahudi, if you really don't believe in Jesus, let's go to the Father. Si ndio eh? Anasema the Father who has given me is greater than all. Ni mkuu kuliko wote. So if I wanted to doubt on Jesus, he shifted to the Father who gave him. Akasemaje? Wala hakuna. Karudia yale maneno, sitizo tena. Wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya wapi? Katika mkono wa Baba yangu. Kwa mkono wa Yesu na mkono wa Baba una the same strength. Kwa sababu asemaje? Hakuna mtu anaweza kuwapokonya katika mkono wangu. Alafu akasemaje? Baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Now pay attention to that. Pay attention. Hakutoa hata mwanya wa kusema Jesus is a mere human. He started to explain himself in the Father. Ukitaka kujua kwamba alikuwa anazungumzia nini, angalia 30. Inasemaje? Mimi na Baba tu umoja. Ina make sense kwamba I am strong, nobody can pluck them. Father is strong, nobody can pluck them. Sema, if I say me and I say the Father, I'm talking about one person. Mimi na Baba tu umoja. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kutoa kwenye mkono wa Yesu, au hakuna mtu atakayetoa kwenye mkono wa Mungu, kwa sababu believing Jesus equals to believing the Father. Na ndio maana kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza alisemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Na akaelezea kule, aliyeniona mimi amemwona Baba, si ndio eh? Alipoulizwa na Filipo akamwambia, tuonyeshe Baba inatosha. Alijibuje? Filipo, nimekuwa na wewe siku zote, usinijue? So he is Jesus, Father in the flesh. Kwa haya maneno alikuwa anafanya hapa, alikuwa na transpose two position but the same personality. Father in the flesh. Ndio maana alipoulizwa, kwa mfano anasema, Lisa, umekuwa ukitaja habari za baba yako, nionyeshe baba inatosha. Anasema mimi nimekuja hapa reading kila wakati, haunijui. Kama Kiswahili kinapanda vizuri, anasemaje? Kwani huyu anamaanisha nini? Who is he? Iko sawa eh? Iko sawa eh? Kwa Jesus Christ is Father in the flesh. Tuko sawa eh? Na kuna maelezo mengine ya Biblia yanatosha kabisa. Ndio maana incarnation. Kuincarnate ni kuchagua kuwa katika mwili wakati uko katika mwili. Ndio incarnation. Ndio maana Yesu anaitwa the incarnate, God incarnate. Sawa eh? Yani if Eric was not visible and we did not know him and he wanted us to know him because he was spiritual, Then akaamua achukue mwili unaofanana huu aliochukua, akaja Dar es Salaam, akazaliwa, akawepo Dar es Salaam, sema yeah, this is me. Ooh, the one you did not see, now I'm visible. Nawachanganya. Na iko nafikiri kwenye Kolosai, labda niseme faster. Kolosai 1:15. Let me read that. Kolosai 1:15. Asemaje? Naye ni mfano wa Mungu. He's talking about Jesus. Ukianzia kuanzia juu pale 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Mfano wa Mungu asiyeonekana. Neno mfano pale Kiingereza ni image of invisible God. Una version gani ya Kiingereza? Ni mfano wa Mungu asiyeonekana. And I'm going to read Amplified. Utacheka sana. Hiyo Colossians 1:15. Amplified inaandika hivi. Now he is exact likeness of unseen God. Alafu akatumia kwenye bracket anaandika the visible representation of the invisible. Umeelewa maneno haya? The visible representation of the invisible. Iko sawa? Okay, hicho ni Kiingereza. Tuende kwenye TKU. Kiswahili cha kusoma, tafsiri ya kusoma kwa urahisi Kiswahili. The same verse. Wakolosai 1:15. TKU anatumia maneno haya, anasemaje? Hakuna anayeweza kumuona Mungu, lakini mwana anafanana kabisa na Mungu. Anatumia neno anafanana kabisa na Mungu. Amplify anasema the visible representation of God. So who is Jesus? The visible representation of God or God incarnate. Kwa mfano, ukirudi kwenye Yohana 1 mstari wa 18 ambayo tunasoma Kiswahili anasemaje? Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Anasema nobody has ever seen the Father, only the begotten Son who declared him. Okay, ukisoma kwenye TKU maneno haya, ngoja nikusomee utashangaa sana. Anasemaje? Hakuna aliyewahi kumuona Mungu isipokuwa mwana peke yake. Now pause atakavyoelezea. B yake akasemaje? Ambaye yeye mwenyewe ni Mungu. Hapo akasemaje? Ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Onyesha jinsi Mungu alivyo. Kwa kama ukitaka kujua Mungu alivyo, ukimwangalia Yesu hamna doubt, hutatafuta tena. Akasemaje? Yu karibu sana. Ile neno bosom ametafsiri kwa Kiswahili. Yu karibu sana na Baba. Huu karibu yet to be explained, sababu sio closeness. Yu karibu sana na Baba kiasi kwamba tunapomwona huyo mwana tumemwona Mungu. Umegundua kwa nini Yesu alikuwa na ujasiri wa kusema aliyeniona mimi amemwona Baba? Umegundua kwa nini alipoulizwa tuonyeshe Baba akasemaje? Nimekuwa pamoja nanyi siku zote, nawe siku zote usinijue. Amepersonalize nafasi ya kujua, usinijue. Kwa nisema Eric, nionyeshe mzee wako, akasema nimekuwa pamoja nawe siku zote usinijue. Ni tofauti kusema nimekuwa nikikuelezea habari za mzee wangu usimjue. Na make sense eh? Sasa vita watu wanaosema Jesus is not God huwa haitoboi kwenye maelezo haya. Sawa eh? Sawa. So God incarnation ni choice. Incarnation sio ajali. Kwa maana Jesus took the body. Okay, tuangalie neno lingine hapa. Anasemaje? Wala nami nawapa uzima wa milele. Neno milele ni key sana. Neno milele, neno la Kigiriki aionios. Sorry, aionios. A I O N I O S. A I O N I O S. Aionios. Lenye maana ya milele au daima. Basically ni kitu kisicho na mwisho. Ni kitu kisicho na mwisho. Kwa wale ambao wanapewa, Baba anampa Yesu, una uhakika wa usalama wao, kwa sababu uzima ni wa milele, Hawatapotea kamwe. Hakuna mtu aweze kuwapokonya kwenye mikono yake. Kwa zawadi ya Mungu kwa mwanawe inatunzwa kwa nguvu kuu ambazo ni Mungu mwenyewe. Ndio maana amedrop akasema, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. The Father that has given you. Nirudi kwenye Yohana ngapi? Nirudi kwenye Yohana 10:28. Baba 29. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya kwenye mikono ya Baba yangu. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa katika mikono ya Yesu ni kuwa katika mikono ya Baba. Kuwa katika mikono ya Baba ni kuwa mahali salama. To be in the hands of Jesus is to be in the hands of the Father. To be in the hand of the Father is to be in the hands of the most powerful person ever. The life is eternal. There is no chance to perish or get lost, and nobody can take you out of his hand. This is hallelujah. Kwa mikononi mwa Yesu kuna pumziko, ndugu yangu. Ndio naambiaga watu, badala ya Wakristo wengi kufikiria kupotea kutoka kwa Mungu, wangefikiria tu namna ya kumtumikia Mungu. How can I bring many people in this glorious light? Na ndio maana maagizo ya Yesu ni enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili. Hajasema enendeni ulimwenguni mkautunze wokovu. Lakini it's like msisitizo wetu ni kwamba jiangalie mpendwa, kama utaenda mbinguni. Unajua the judgment in the judgment seat of Christ. Unajua maswali tutakayoulizwa? What did you do with the Great Commission? That's the basic question. Sio kama elewa, eh? Did I tell people about this thing that we have? So maagizo yake baada ya kuamini tu wanafunzi wake, unajua walipofufuka they did not believe him. Nakumbuka, eh? There was a lot of doubts. Akina Tomaso, let me touch hand, let me pad, nihakikishe. Akatumia 40 days kuhakikishia. He keep appearing to them, akawahakikishia. Do you know the last statement he did baada ya kuhakikishia? In fact, hajawaambia, okay, ni vizuri kusisitiza watu wasitende dhambi, kwa maana wasiibe, wasiwe waongo, wasifanye na vitu mfanana hivyo, si ndio, eh? It's very important. Na kwenye nyaraka kuna misisitizo kama hiyo, mwibaji asiibe tena, si msifane watu hawa na vitu kama hivyo. Like, do you know instruction ya Yesu baada ya kugundua ya kwamba wameshaamini ilikuwa ni nini? Matthew anasemaje? Go and make disciples of all nations. Si sawa? Marko anasemaje? Go and preach the gospel to all creatures. Si ndio? Si ndio? Luka anasemaje? Go and preach repentance and remission of sin. Kwenye Matthew 1 anasemaje? And you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you and shall be my witnesses. From where? Jerusalem, Judea, Samaria, and the uttermost part of the earth. Because the judgment for believers will be, did you actually share about the message? So kama tutalia siku tutasema, nilizingua sana. I never told anybody. I never brought anybody to Bible study. I never shared the message. Hiyo ndio kitu ambacho kitatuumiza sisi. Umeelewa maana yake? Kwa sababu maagizo yalikuwa ya msingi, yalikuwa ni hayo. Umeelewa, eh? So after receiving the message, in fact, ngoja niulize, mitume waliamini injili lini? Baada ya ufufuo, eh? Si ndio? Walikaa siku ngapi kabla hajahubiri injili baada ya ufufuo? Siku 50. Pentecost ndo mahubiri ya kwanza yalifanyika. Unakumbuka? Okay, ngoja. Yesu, Pentecost ndo ilikuwa mahubiri ya kwanza yalifanyika kwa watu 3,000. You remember that? Si ndio, eh? So Pentecost means 50 days after Passover. Sawa? Sawa. Siku ngapi? 50 baada ya Pasaka. Tuko sawa, eh? Okay, naomba niulize. Kama ni siku 50 baada ya Pasaka, Petro, Yohana, Marko, wale wanafunzi wengine wale, okay, naomba niulize swali la msingi. Inahitaji siku ngapi mtu akue kiroho awe mwamini aliyeimarika? Mnacheka nini sasa? Is a progressive activity. Anaendelea kujengwa hapa, anajengwa hapa, anajengwa, anaimarika hivi na tuende, na ndo kazi ni lifestyle.
Na ndo kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa umeziba hapa ikapanuka hapa, ukaziba hapa panja ikatokea hapa. You keep growing kwa sababu kila siku unapoliangalia neno la Mungu unaona kuna maeneo hauko vizuri. Hata kwenye yale mazuri unayofanya vizuri unaona unatakiwa kufanya vizuri zaidi. As you continue to look unto the perfect law of liberty which is the word of God. Si ndio? Unajiona namna ambayo unatakiwa kukua kiroho kila siku. Kwa hata wale wanaitwa elders, they are still maturing. Ndio maana they still pray, they are still studying the word, si ndio? Na wanakuja kanisani, hawakai nyumbani watu tumeshakuwa tunaenda kanisani. You remember that? Okay, kwa hiyo naomba niulize. Baada ya siku 50 Petro anasimama kuhubiri, alikuwa ameshakamilika? Eh? Alikuwa ameshakuwa imara katika Kristo? Kwa muamini mchanga anaweza akaanza kuhubiri Injili. Si ndio? Sababu the same message that saved him. Kwa hiyo unaona immediately hakusema unajua wewe hutakiwi kuhubiri, lazima ukue kwanza kiroho. Kuna tabia hujaacha. Kuna watu watasema mimi nilikuwa na tabia ambayo sijaacha ndio maana sijahubiri Injili. Wakiulizwa Petro aliacha tabia ngapi kabla? Ametoka kudanganya juzi na mara tatu amepiga bonge la uongo. Sema mimi simjui, mimi simjui, usinifanyie na huyo mtu. Tin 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 tin, akalia lina nini, alafu akatawanyika akaenda kufua samaki. Kwanza alikuwa na unbelief, kaendelea na shughuli zake kawaida. Then Jesus appeared, akawafungulia maandiko, wakaelewa. Walipoelewa akawatuma. Wasema ngoja kwanza, naomba kwanza tujenge kanisa letu. Kwanza tuimarike nini? Kiroho. Ndio kwanza juzi nimetoka kudanganya. Tena kijakazi kaniuliza, wewe uko na huyu mtu? Anasema mimi simjui. Sema I need to grow spiritually first before I preach the gospel. Sijui si tumetoaga wapi ya kwamba some people need to grow spiritually before they preach the gospel. Sijui tumeitoa wapi. Lakini it's not in the Bible. Sababu Petro ndo ametoka kuzingua siku 50 zilizopita. Miezi miwili haijapita hivyo. Katoa bonge la uongo in public. Simjui. Unajua simjui? Unajua ni deliberate, eh? Sasa nimeteleza. Unateleza mara ngapi? Huko sio kuteleza, huko ni kuanguka. 3 times. Yaani inabidi jogoo ndo amkumbusha sasa, oya, wazingua wanangu sasa. Aliniambia. Akaenda kulia zake huko, akasema ile filamu imetuongezaga maneno, Bwana nisamehe. Sija kuona sehemu ambayo aliomba maneno haya. Ila ile filamu ili kunogesha wakatuongezea ka clip ambayo haiko kwenye Biblia. Bwana nisamehe, nimekukosea Bwana. Yeah. Yule Iskariote yeye kala sukari yote kaenda kujihanga. Sasa what happened next? Jesus rose in the third day and Yesu akaanza kuhakikishia kwanza, I am the one, kwa sababu the witnesses lazima awe na eyewitness account, si ndio? Akaonyesha I am the one. Then he started to teach them kile kilichotokea, which is actually what we are doing here. And then immediately anaambia, you shall receive power and then you'll be my witness. Do you know the day they received power, maana they start speaking in tongues, the same day they stood na wakapata harvest ya watu wangapi? 3,000 souls. Sisi tunahisi mtu inabidi kwanza amalize darasa la wanafunzi waongofu wapya ndivyo akahubiri Injili. Issue ni kwamba tunahisi kwenye kuhubiri Injili lazima kuhubiri Kigiriki. Neno la Kigiriki pale ni aionios. No, Jesus died for us, my sin, and for your sin. You can receive him today and forgive you forever. A small message. Umeona, eh? It's a simple message. Lakini angalia complication iliyoko leo. Okay. Hivi unajua ile mwanamke kwenye Yohana 4. Yesu ndo ametoka kumtajia matukio yake. Kamtajia akamwambia wewe sio tu kwamba una wanaume watano, hata yule mwingine wa sita ni kimeo. Akasema, hapo umenibamba Mwokozi, hapo umenibamba. Unajua kilichotokea? She went and collected the city for Jesus. Akafanya Samaria yote. Alikuwa kiroho kwanza. So, njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu. I can take that woman as a type of an evangelist. Si ndio eh? Watu wakaenda wakaenda wakasema, baadaye wakasemaje? Sasa hivi hatuamini kwa sababu ametuambia, sisi wenyewe tumemsikia. Kwenye the same chapter 4 ya kitabu cha nini? Cha Yohana. So you understand they did not grow spiritually before they preach. Iko sawa? I'm not talking about starting a ministry. I'm talking about preaching. Si ndio eh?
It's not now putting vyombo kuanza huduma. Nazungumzia kushare the message. They did it immediately. Umeelewa mpaka hapo eh? Because they know. Unajua mtu akikwambia ukinywa maji haya utakufa na ukinywa maji haya utapona, you just go and say the same way umeambiwa. Kwa hiyo tulikuwa tumefikaje huko? Kwa hiyo
The judgment of a believer.
oh yeah. Hiyo sidhani kama ningekumbuka. Nilikuwa nimeshaanza vitu vingine huko kichwani, niendelee tu. Kwa judgment ya believer, hukumu ya mwamini sio kwa ajili ya dhambi. Nisikize vizuri. Hukumu ya mwamini sio kwa ajili ya dhambi. Primarily, what did you do with the gospel you received? Ndio swala la msingi. Na ndio maana kanisani nawaambia, hata sababu ya sisi kutokuwa na tabia mbaya ni ili tusihinde Great Commission. Sababu nao nikiishi na tabia mbaya nikija kukushuhudia hautanisikiliza. Umeelewa maana yake? Because I'll become a bad example. Kwa hiyo ukisikiliza unasema hivi, I don't really want you Jesus. Kama hajakusaidia wewe, mimi hawezi kusaidia na mimi. Kwa even the reason for good Christian conduct is not to hinder what? The message. Kwa the message ndo sababu kubwa. Kama kuna motive ya kuishi tabia njema ulimwenguni ni Injili. Iko sawa eh? Ndio maana kwenye nyaraka wamezungumza ili tuyapambe mafundisho ya Mwokozi, ili tusiwe sababu ya kulaumiwa. Ili ametumia yale maneno kwa sababu it hinders the gospel. Great Commission. Kwa Great Commission ndio judgment. Judgment haina maana utakwenda jehanamu. It's just God, how God will decide, how God will look at you. Ambia mwanangu, kwa sababu Paulo ameeleza vizuri pale. Mwanangu, umefanya nini? So you don't miss salvation, you miss the prize. Kuna reward ya kazi njema. Kwa utakosa reward kwa sababu gani? Wokovu sio reward. Wokovu ni kazi ya Yesu. Reward is what we do. Si ndio eh? Ni kama mshahara. Si ndio eh? Yeah. So that's the judgment of a believer. Nilifanya nini na injili niliyoiamini? Nilimsaidia mtu? Okay, kama anashindwa nifanyeje? Should I pray more so that I get namna ya kusaidia watu? Hiyo ni jambo la muhimu sana. Nilifanya nini nilipoisikia injili, nilipopokea upendo wa Yesu? Did I tell somebody? Nimemwambia mtu yeyote? Hiyo ndo our judgment. Umeelewa eh? Ndio maana Yesu immediate baada ya kuamini hakwambia sasa angalieni hamkosei hapa mjini. Sawa? Yaani hapo mjini msikosee kabisa. Mkikosea tu mnapoteza huo wokovu. Akawahubiria hivyo. Immediately then they believe, he say go and preach the gospel. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Angalia, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Umeona anachomwambia? Anasemaje kwenye Mathayo 18, 28 mstari wa 18, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Angalia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Immediately anawatuma hapo hapo, basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, kiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Akasemaje? Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, tazama nipo pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. So hiyo ndo essence of our Christian living. Are we impacting somebody with the gospel? And sometimes, ngoja niwaambie, iwe very good instruction for us. It doesn't start with the amount of people we talk. It starts with the zeal to tell somebody, not everybody. Mtu mmoja ambaye unashare naye injili, unashare naye habari za upendo wa Mungu. That mtu mmoja anakuinspire kuambia watu wengi zaidi. If you just see a smile ya mtu ambaye amepokea upendo wa Mungu, inakuinspire kuambia na watu wengine, jamani, Yesu anakupenda, alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Hii ndio fact. Sio lazima uwe na mistari yote. Unaelewana eh? Yeah, that's what you need. Kwa hiyo mikononi mwa Yesu tumepata pumziko, kwa sababu mahusiano yetu yako salama katika pendo la Baba, ambalo ni pendo gani? La milele. Yeremia anasema nimekupenda kwa pendo la milele. Kwa nguvu za Mungu zinatulinda ndani ya Kristo. Hakuna mtu anaweza kutuponya mikononi mwake. Hakuna mwamini atakayepotea wala kunyang'anywa mikononi mwa Yesu. If we use the verses tulizosoma sasa hivi. Kwa mikononi mwa Yesu ni mahali salama. Na always I say, I will always say that.
Mikononi mwa Yesu ni mahali salama. Do you know, wakati tunahubiri Injili, unatakiwa uwaambie watu hakika huo kiasi kwamba wanasikitika kwani wamechelewa kumwamini Yesu. There is more assurance in salvation, a lot of assurance in salvation in Christ Jesus. Usiende kwenye mikutano ya Injili nje au mikutano na watu barabarani au kwenye daladala au kazini, unawaambia kitu ambacho kimeungwa hakina uhakika. No. Nikija kwa Yesu atanisamehe dhambi zangu zote? Ndio. Hata mimi niliyekuwa kahaba? Ndio. Hata mimi niliyekuwa jambazi? Ndio. Mimi nimetoa mimba 45? Ndio. Iko sawa? The same assurance unampa sister ambaye anavaa gauni limefika mpaka chini, akisalimiwa na mwanaume habari za saizi anakimbia. Unampa ujumbe ule ule na sister ambaye anajulikana mtaani kote kwa sababu ya tabia yake mbaya. The same message. Iko sawa? Iko sawa? Kwa sababu kwa Mungu mtu asema Yesu Kristo hata kama ni bikira amekufa kama yule dada ambaye anajulikana mtaani. They are all dead. They need salvation through by faith through Christ Jesus. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Kwa hiyo hakuna mwamini atakayepotea au kupokonywa mikononi mwa Yesu. That's what you tell an unbeliever. In fact, you have to believe for yourself first. Sio kakariri ukawaambie. Kwa hiyo unaamini kabisa hatupotei? Sawa, mimi nisikia apostle akisema, wewe amini hivyo hivyo. Kumbe mwenyewe uamini. Kwa hiyo huwa nasema hivi, ili likae katika ufahamu wako, uache mashaka. Hakuna mtu awezaye, ngoja niseme, hata wewe mwenyewe pia kukupokonya mikononi mwa Yesu. Umegundua eh? Kama ambapo hakuna mtu anaweza kukutoa kwenye DNA ya baba yako, hata wewe mwenyewe ukitaka. Nakwambia hata ukichukuliwa sasa hivi ukaenda kutwangwa, ukatwangwa kwenye kinu, ukasagwa sagwa, ukafanywa centrifugation. Unajua centrifugation? Unazungushwa ili uchanganyike vizuri, ukawa mchanganyo soft kama juisi ya miwa. Ikichukuliwa ile juisi ikipimwa, DNA ya mzee wako itakuwepo pale. Why? Because there is no way you can reverse it. Nawaambia siku zote, creation itself teaches us salvation. God beget his children by faith, kwa kuwapa roho wake, kama ambapo baba zetu na mama zetu walituzaa kwa natural ways, kawaida, na namna ambapo hatuwezi kureverse uzazi wa Mungu. Naomba nimalize kwa kusoma mstari huu alafu tuondoke kwenye Yohana 1, mstari maarufu kidogo ambao watu wengi wanapenda kusoma. Kwenye Yohana 1 kuanzia mstari wa 10 walikuwa wanazungumza habari za Yesu. Yohana hapa anazungumza Yesu kuanzia juu pale. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa huyu Yesu ni Mungu. 14 anasemaje? Naye neno alifanyika mwili. Who is this ambaye ni neno, ambaye ni Mungu? Ni Yesu, si ndio eh? So Jesus is the word which is God made flesh. Iko sawa? Turudi kwenye 11. Anasema 10 anasemaje? Alikuwepo ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, wala ulimwengu haukumtambua. Kwa basically hata aliowaumba hawakumtambua. Simply angalia mstari wa 11. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Angalia 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So it takes power of God to become a child of God. It's not natural power. Asemaje? Ndio wale waliaminiwa jina lake. Unajua maana ya jina lake? Sababu Yohana anaandika hii post resurrection. Kwa jina lake maana yake nini? Kufa na kufa kwake, au kazi yake, au ofisi yake. Ndio wale waliaminiwa jina lake. Akasemaje? Waliozaliwa, angalia uzazi umetumika. Waliozaliwa si kwa damu. Maana kuzaliwa kwa damu ni normal, natural, biological, si ndio? Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa it takes the power of God to be begotten by God. Iko sawa? Iko sawa? It is not by blood, it's not by flesh, but this one, Kiingereza anasema hivi, But as many as received him, to them gave the power to become the son of God. So it is not like I just feel I am a son of God. It is by power of God. Na power of God ndo ina cast out darkness, ndo inaondoa death ndani ya mtu, alafu inaweka nini? Uzima. Kwa namna gani Mungu alikufanya kuwa mtoto wake? Ni kwa roho wake. Now you have the spirit in you. Is power of God. It is God dunamis. Tunajuaje power ya Mungu? Tunaona kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Unakumbuka eh? Si ndio eh? Is a demonstration of the power of God. Kwa katika ufufuo wa Yesu Kristo, tulipoamini nguvu yake katika ufufuo, tulizaliwa tukafanyika watoto wa Mungu. It took power of God. That's why you need a higher power to reverse that. Now, show me the power powerful than the power of God. Ukijibu hilo swali, basi wokovu wetu unawalakini. Iko sawa eh? Lakini there is no power than our God. Ndio maana mwimbaji mmoja anasema he is mighty to save. Kwa hiyo kufanyika mwana wa Mungu, ambapo basically ndo kufanyika zawadi ya Mungu kwa mwanae, ni zao la nguvu ya Mungu. It took God's power. Kwa Mungu hazai kama wanadamu, alizaa kwa njia ya nini? Mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Niliwaambia kwa nini mauti ni muhimu? Kwa sababu ilikuwa ni sehemu yetu, ilikuwa tufe sisi. Iko sawa? Kwa nini ufufuo ni muhimu? Kwa sababu anatangaza ushindi dhidi ya dhambi. Basically, mtu aliyezaliwa kwa kuamini mauti na ufufuo wa Yesu Kristo, kama akiondoka, tuna doubt mauti yake, tuna doubt na ufufuo kama ulikuwa ni halisi. Kwa sababu ufufuo ni tangazo la wazi ya kwamba kile ambacho kilikuwa kinatutesa Mungu ameshughulikia nayo. Na Jesus is alive as evidence today. Yesu anaishi kama ushahidi ya kwamba dhambi zetu zimeshughulikiwa. Mnakumbuka kwenye Wakorintho wa kwanza 15:17. Kama Kristo 15:17 Wakorintho wa kwanza, kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. So as long as you cannot reverse the death and resurrection of Jesus, similarly you cannot reverse your position in Christ. As long as umezaliwa na baba yako na mama yako, which is hiyo ni natural, si ndio eh? Sawa, ni by the blood, si ndio eh? Natural DNA, you cannot even reverse that. Zaidi sana kuzaliwa kwa mpango wa Mungu wa milele kwa njia ya Yesu Kristo. That one cannot be reversed. Huwa anatoa mfano. Wakati Biblia inafundisha juu ya wokovu wetu, unajua inatumia lugha gani? Ukombozi. Ukombozi neno la Giriki apolutrosis. Ina apo na lutron. Lutron ni fidia. Apolutrosis maana yake mimi nataka kitu ambacho ameshikilia Lisa pale, lakini siwezi kuchukua bure. I have to pay something. Kwa nakuja na ilikuwa ile fidia inatumia ile neno lutron pale inatumia kwa ajili ya fidia ya wafu nani slaves. Kwa kama umekuwa slave and you are a certain slave master, mtumwa chini ya kiongozi slave master Kiswahili chake ni slave master. Bwana, tutumie tu bwana. Bwana mwenye watumwa. Huwezi tu kwenda kumwambia niachie watu. Sawa, eh? Kwa sababu anakuwa na legal right ya kukaa nao. Ndio? Kwa nikienda nalipa kitu cha thamani ili awaachie. Hiyo ndio biashara ya watumwa inafanyika. Kwa hiyo yule slave master baada ya mimi kwenda kutoa kitu cha thamani akanipatia. Naomba hiyo simu yako kama mfano wa slave kabisa. Tufanye mifano kabisa hapa. Jamani, huyu ndio slave wetu. Nimelipa. Unaona bwana. Nikawa nimelipa nikaachiwa. Ikafika sehemu akawa dissatisfied na choice alizozifanya. Akataka kutoa kitu cha thamani ili amchukue tena huyo mtumwa. Unajua atachukua nini? Hawezi kurudisha ile. He had to top up. Si ndio eh? Labda umeona yule slave alikuwa anafanya kazi nzuri sana, lakini sasa mimi nimemchukua kwa ajili ya kazi yangu nzuri sana.
Kwa ili kumrudisha, you have to come with a better Lutron. Sawa? Sasa hiyo ni S3, S23, Samsung S23 Ultra. Kwa inabidi angalau uende S24. Then ukija na S24 nafanya hivi. Sawa eh? Na mimi naenda kujipanga ili kufanya nini? Ili kuja kumchukua tena, kwa sababu tutagombania nani? Huyo hapo, huyo slave. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Iko sawa. Okay. Sasa angalia mchezo, ndio maana kwenye Ufunuo 5:9-10, wakati Yohana analia pale akasema ni nani atakayefungua mihuri ya kitabu hicho? Alafu wazee pale wakawa wanaongea naye na nini, it was actually the vision, lakini akaelezea akasema nani atafungua? Tazama mwanakondoo wa Mungu ambaye atafungua. Akasemaje? Kwa sababu ulichinjwa. Alafu akasemaje? Ukamnunulia Mungu nani? Watu kwenye kila kabila, jamaa, falme na wanamiliki juu ya nchi. Kwenye salvation yetu kuna transaction ilifanyika, kuna manunuzi yalifanyika, si ndio? So something was paid to get us. Umeelewa kwanza eh? Kwa kilipwa kitu cha thamani. The problem is, let's use as the devil, sin and death ndio imemshikilia huyo mtu, ndo slave master. Sawa? Alafu fidia iliyotolewa anaitwa Yesu. Who is Jesus? Hiyo ndio sehemu ya kuanzia. Jesus is God in the flesh. Kwa badala ya Mungu kusema tuchukue mbuzi tukamkomboe yule mtumwa, au tuchukue mtu maarufu tukamkomboe yule mtumwa, in fact alifanya jambo la hatari sana, alichukua mwili. Tuko pamoja? Alafu akaja akafa, kwa sababu mshahara wa dhambi nini? Mauti. Aliyetushikilia ni mauti kwa sababu ya dhambi. Kwa alikuja badala ya, ndio maana Yesu alipokuja hakulia ili wasamehe, wasamehe. Actually alijua mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa alikuja akiangalia Golgotha. Sawa eh? Na alijua, angalia Getsemane alivyokuwa anasema, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini alipoendelea kuomba akasema potelea pote, kama sio karibu, hii ngoma lazima niinywe, kikombe hiki lazima nikinywe. Kwa sababu shida yetu, ndio maana naambiaga watu wengi wanafikiri ukilia ndio utasamehewa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, sio machozi. Lia mpaka yafike Ngarenaro. Ukimaliza, kama umwamini Yesu Kristo, haya machozi yatakauka na utakuwa mwenye dhambi. So, it requires a great sacrifice. Mshahara wa dhambi sio machozi. Thank God kwamba unaungama, zitaje zote. Sawa, ila kama umwamini Yesu, hiyo ngoma imekuganda. Sababu Yesu alipokuja hakusema ungameni. He died, akafa. Aliyekufa inaonyesha nini kimelipwa kwenye hii kama lutron, kama fidia. Kwa sababu kwenye Mathayo 28:26 anasema, 26:28 anasemaje? Huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Akasema, alipochukua kikombe akasemaje? Hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Before he died, asema ni damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa ile ondoleo la dhambi ilihitaji nini? Kitu kife. Sasa alikuja wakati wa Yuda anachinja makondoo. Kwa hiyo makondoo hakuwahi kutakasa. Waebrania 10 iko wazi. Iko sawa eh? Waebrania 10 imeelezea hiyo ni kivuli, haikuweza, ina nini, iko sawa. Lakini akaenda akanyoosha kaelekea Golgotha. Now who died on the cross? Nani alikufa msalabani? Jesus Christ. Who is Jesus Christ? God in the flesh. Okay. Okay. Basi, kwa hiyo iliyotolewa ili kumpata mtumwa ni nani? Yesu Kristo. Can we say ni Mungu mwenyewe? Okay. Tuseme sasa tumeletwa, leta sasa simu sasa. Tumemchukua huyu mtumwa, tumemleta kwa Mungu kwa sababu ya dhabihu ya Yesu Kristo. Maana yake nikitaka kumrudisha huyu kwa yule mtumwa, yule mfalme nani, master wa kwanza, slave master wa kwanza, maana yake inabidi atoe kitu kikubwa cha thamani kuliko Yesu Kristo. Ina make sense? Naomba nikuulize, shetani na mapepo na nguvu za giza Ukiwachanganya wote, thamani ya maisha yake inaweza ikafanana na thamani ya maisha ya Yesu Kristo, uhai wa Yesu Kristo. Eh? Eh? Kwa kama damu iliyohitajika ni damu ya mwana kondoo wa Mungu. Okay, yule atakaye kurudisha anahitaji awe na something better than what was given. Let me once ask the question. What is a better sacrifice than the sacrifice of God? Haiwezi kuwepo. Kwa hiyo kama transaction itaendelea, ukinikuta nimetolewa kwa Mungu, ina maana kuna dhabihu iliyopatikana bora kuliko ya Yesu Kristo. Iko sawa? Which is it will never happen. Kwa hiyo transaction was made once. Napendaga zamani risiti za Wahindi, sijui kama siku hizi wanaandika. Imeandikwa mali ikishanunuliwa hairudishwi. Anaandika kwa herufi kubwa, goods once sold cannot be returned. Kwa hiyo, kwa nini na assurance hiyo? Kwa sababu ya quality of what was paid. Na Waebrania 10, nenda karudia kusoma, imeonyesha quality ya ile dhabihu yenye uwezo wa kukomboa mara moja, kukomboa milele, kutakasa milele. Tuko pamoja eh? Kwa mtu ambaye amepokelewa mikononi mwa Yesu, hakuna kitu kinachoweza kureverse hiyo transaction unless damu ya Yesu imekuwa hafifu. Naomba nimalize ili tuondoke. Kwenye Wakorinto wa pili 5:21 anasemaje? Wakorinto wa pili 5:21 anasemaje? Yeye asiyejua dhambi. Unaona quality eh? Kumbuka anapambana na dhambi. Na ndio maana kwenye Petro anaandikaje? Yesu Kristo alipotukanwa hakujibu neno. In fact anaonyesha kwamba Yesu hakutenda dhambi kwa neno, kwa wazo, si ndio eh? Kwa namna zote alipojaribiwa hakutenda dhambi. Kwa kama kwa asili hakutenda dhambi, kwa maneno hakutenda dhambi, kwa mawazo hakutenda dhambi. So he was the best. Kwa unaona wakati anakufa alikufa kama mwenye dhambi, yeye hakutenda dhambi. Ina maana dhambi zetu alikuwa ameziabsorb. Yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi ili sisi tupate kwa haki ya Mungu katika yeye. Unaona hiyo transaction eh? Alifanyika kuwa dhambi. The moment alifanyika kuwa dhambi, mshahara wake nini? Kifo. Akaelekea Golgotha. So wakati anaenda kufa, alikuwa haendi kufa kifo chake, alikuwa anaenda kufa kifo changu mimi na wewe. Iko sawa? Iko sawa? Kwa hiyo if you can take me out of Christ, it means we have to reverse what was being paid. Nirudishie kilichotolewa, which there is no transaction like that. Na ndio maana agano pekee ambalo lina kiapo cha Mungu ndani yake ni agano la Kristo. Na ndio maana kwenye Waebrania 5, 6 na 7 amezungumzia ukuhani wa Yesu Kristo kama ni ukuhani unaodumu milele. Tuko sawa mpaka hapo? Because there is so much assurance katika kuwa mkononi mwa Yesu. Kwa Yesu hakuja kuuza sura, amekuja kufanya kazi ya maana sana. Kwa kama uko ndani ya Yesu, uko mahali salama sana. There is, unasemaga hivi, there is first insurance au there is assurance. Iko sawa eh? So when I share the gospel, I share both assurance when I get there and insurance when I'm there. Si ndio eh? Si ndio? Unajua unaweza ukanunua gari bora na likaharibika eh? So you insure it to protect the damage. Thank God Jesus is assurance and insurance for salvation. Ndio maana anasemaje? Yeye aweza kuwatunza aliowaokoa. Tuko sawa eh? Tunaweza kumshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa kutupa nafasi tena ya kuona nafasi ya tulionayo katika Kristo kwenye usalama mwingi sana. Tunaomba na kupokea kwamba uhakika huu unatupa nafasi ya kutumikia zaidi bila hofu, mashaka. Tunaposimama mbele ya watu tunasema mambo yao kwa uhakika, kuonyesha kwamba you did the best job. Na hii ni furaha yetu ya kwamba sisi tuna furaha ndani yetu, lakini tunaweza kuambia watu wengine, karibu katika familia ya Mungu, familia iliyo bora, mahali ambapo pana usalama kabisa, katika jina la Yesu, amen.
Umebarikiwa sana.
Hai, naamini umekuwa na darasa bora kabisa kuwahi kutokea season hii kwenye episode hii njema. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane tena wiki ijayo. Barikiwa.